Tuna sababu ya kupongeza taasisi hii, wizara hii kwa kazi kubwa wanayoifanya. Mwaka jana mlinipa miradi mingi sana, Mheshimiwa Waziri, kule Hai, na watu wa Hai wakashukuru sana, lakini bado haijakamilika. Na haijakamilika kwa sababu pia hamjaletewa fedha. Fedha mlizoombwa zimekuja kwa asilimia 53. Sasa hizo nyingine ziko wapi? Mimi nikuombe tu Mheshimiwa Waziri, miradi ile Metrom mlituambia inafanywa feasibility, nimeiona. Bao la Bolutu nimeliona hapa. Makeresho nimeona. Kikafu chini angalau mmeitangaza jana, na kupongeza sana na kushukuru sana kwenye hili. Mwera mmeitangaza, Kalali mmeitangaza, bwawa la Bwana Mganga bado, bwawa la Mtambo kule skimu ya Mtambo mmeitangaza na kushukuru sana. Ismaili bado hamjatangaza, lakini ilikuwa kwenye bajeti. Longoi Mapacha bado, lakini na ile barabara ulioniahidi mwaka jana ya kutoka kwa Sadala kwenda Longoi ambayo inakuja kwenye soko la kwa Sadala, na ikizingatiwa soko la kwa Sadala tayari Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameshatupa bilioni 11.2. Sasa Mheshimiwa, mimi nikushauri, hii miradi viporo wewe tangaza, mimi nitakusaidia kwenda kudai. Mimi nakodisha tu basi pale, mabasi matatu ya hao wananchi wa Hai, tunaenda pale hazina, tunaimba nyimbo za ukombozi, atatoka tu Mheshimiwa Mwigulu atupe hizi pesa. Kwa hiyo wewe tangaza, usiogope. Kazi ya kwenda kuzidai mimi nitakusaidia, kwa sababu wewe si jukumu lako umeshafanya. Usipoitangaza hii miradi maana yake huna justification ya kuidai. Wewe tangaza alafu uone namna nitakavyokusaidia kwenda kuidai hii miradi. Lakini kwa kweli nikushukuru sana, jambo la kihistoria ambalo umelifanya kuhusiana na mradi wetu wa soko lile la Mula. Sasa na hili lisiwe tena ukaweka huku likavuka mwaka. Wewe hili ikiwezekana tukishapitisha bajeti yako hapa na tunapitisha hii bajeti, wewe tutangaza kujenga hili soko la kisasa, bei ya namna ya kudai mimi nitakusaidia. Nitakusaidia vizuri kwenda kudai kule hazina. Tutaenda kushinda pale siku tatu, tunaimba nyimbo za ukombozi mpaka watoe hela. Kwa hiyo wewe nikutie moyo na nikuombe endelea kufanya kazi hii. Lakini jambo lingine nilisema hapa la mrajisi wa ushirika. Nimepiga kelele sana na ushirika. Na lengo nililokuwa nataka tuende kwenye ushirika ni hapa tulipofika. Leo wilaya ya Hai, na nachukua nafasi hii kuwapongeza viongozi wa ushirika wa wilaya ya Hai pamoja na afisa ushirika wa mkoa wetu, hongereni sana. Wamenielewa Mheshimiwa Waziri. Kwa mara ya kwanza tumesaini mkataba hadharani, tena umeandikwa kwa Kiswahili. Tukachukua ule mkataba tukawapa vijana wetu walioko Dar es Salaam, tukawapa wananchi, ukatangazwa kwa uwazi. Tukaenda kufanya ziara na mrajisi wa ushirika taifa, chama kimoja baada ya kingine. Mwisho tukaenda kusaini mkataba mchana kweupe, vyombo vya habari vipo, wananchi wapo. Hiki ndo tunakitaka, sio ile biashara eti mrajisi wa ushirika anaenda peke yake na watu wake wawili kusaini mikataba ya hovyo. Sasa naiombe, ninajua Silver Day shamba mkataba unakaribia kuisha, ninajua kule Makoa bado, ninajua na maeneo mengine yanakuja. Utaratibu uwe ni huo huo. Haya mashamba ni ya kwetu, mtushirikishe. Ndugu yangu amesema hapa kwamba sheria inatubana. Sheria inasema tusiwaingilie, lakini tusinyimwe haki yetu sisi kama viongozi kujua. Na ninashukuru sana wilaya Hai sasa hivi madiwani wanaenda kwenye vikao, wenye vitu wa vijiji. Huo ndio ushirika tunaoutaka wa uwazi na ukweli, ili turudi kule tulipotoka, ambapo ushirika uliweza kusomesha watoto wetu, ushirika ukajenga chuo cha ushirika, ushirika ukajenga barabara ya kwenda Kiaria kwa lami. Pesa ya ushirika ndio imetunyanyua sisi. Kwa hiyo tunapolilia ushirika utuelewe, na lengo letu lilikuwa ni hapo. Mrajisi wa ushirika, hongera sana kwa kazi kubwa ulioifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kushauri kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, umefanya kazi nzuri sana. Kwenye indicator zote za kupima performance umevuka. Nilikuwa naangalia upatikanaji wa chakula. Nimeona umevuka, umeweza, chakula kipo. Sasa anza kuwaza chakula cha kibiashara. Tutoke huko sasa tuanze kufanya biashara ya kilimo ya uhakika, si hii tunayoifanya. Na hii unaweza kutengeneza zone kwamba kama ukanda huu tunakuwa hawa ni wataalamu wa kulima zao fulani. Wape indicator za performance watu wako, wape vigezo, bwana wewe kwenye wilaya fulani, wilaya Hai, wewe ni mtaalamu wa mboga mboga, wewe ni mtaalamu wa kilimo cha kahawa, tunataka tani kadhaa. Kila mkuu wa wilaya kimegewa kipande chake, na bahati nzuri wako hapa na mkuu wangu wa wilaya Amiri Mkalipa yuko hapa. Na sisi haitupe malengo kwamba nenda tuzalishe kwa tani kadhaa. Mambo ya umwagiliaji, ili eneo hili la umwagiliaji lililoko hapa la hekta 720,000 na 7 ni ndogo sana kwako. Umeshapewa mashine za kuchimba visima huko. Ukipambana hili tukao eneo lote la umwagiliaji likapata maji, una uwezo wa kuwaambia wataalamu walioko kule, nendeni mkatuzalishie, kama ni mahindi kwa tani kadhaa, kama ni maharage tani kadhaa, ili tuwe na chakula. Lakini precaution hapa, mwaka jana nilisema tena hili eneo hivi, mnaposema kwamba tuna chakula tani kadhaa, huwa mnaweka na chakula cha mifugo? Kwa sababu leo Mheshimiwa Waziri, mnapozalisha mnasema mna mahindi yanayotosheleza mahitaji ya chakula, hamweki kwamba mahindi hayo hayo ndio yanayoenda kutumika kutengeneza chakula cha kuku, ndio yanayotumika chakula cha mifugo. Sasa lazima muweke mkijua kabisa mahitaji halisi ya Watanzania ni yapi. Lakini kwa haraka haraka, kwa sababu kengele imegonga, ninaomba sana habari ya mbolea tafadhali ije kwa wakati,
Naomba uhitimishe Mheshimiwa Saasisha.
pamoja na mbegu. Nimeona mmeweka hapa, mtusaidie mbegu hizi. Kuna mbegu feki zimeanza kujitokeza.